Vijana we, wamama hai, asanteni. Nimeona kama leo Mwatate imewaka, Mwatate imewaka. Mko tayari? Mko tayari? Baba amerudi, Baba amerudi. Mara ingine mliniambia mimi atafanya nini? Nikauliza swali, baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Juzi nilitoa jawabu, nikasema baba ataendelea. Baba aendelee, siendelee? Sasa baba yuko uwanjani, naambia wale wengine ambao walikuwa wanabweka bweka, baba yuko tayari. Si niko tayari? Si mko tayari vijana? Si mko tayari? Nilisema tumekuwa na ukombozi mara mbili. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ni ukombozi ya uchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Baba iko tayari kutembea na nyinyi. Harakati ya ukombozi wa watatu, manake wakati walikuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baada ya miaka 58 wale maadui bado wamo, sivyo? Sasa ndio tumesema mpaka tubadilishe mtindo na mwenendo, sawa sawa. Ndio sababu kule Kasarani juzi tarehe 10 ya mwezi uliopita nilitoa taarifa nikasema na points 10, sawa. Ya kwanza nikaongea juu ya mambo ya watoto wetu, tukasema kila mtoto, vijana pale, tafadhali vijana, kimya hapo, kimya kimya kimya. Nimesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, sawa. Na akimaliza masomo yake apate kazi wa maana, sio kazi ni kazi, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Tukasema wale ambao wanataka kuanza kuanzisha biashara wapewe mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa, ili waweze kuwa waajiri, wapate mali sawa sawa, na wasisumbuliwe na watu wa KRA. Sawa. Mambo ya tatu nimeongea juu ya afya, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Kila Mkenya akiwa mgonjwa, hata kama hana pesa, apate matibabu. Sawa. Kwa hivyo kila Mkenya atakuwa kwenye bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia. Sawa. Ili Wakenya waweze kupata matibabu sawa sawa. Kila sub county tutakuwa na level 4 hospital. Na tutakuwa na daktari na manurses na dawa ya kutosha. Sawa.
Miundo msingi tutayajenga vizuri, tutaboresha mabarabara, maji, stima itakuja kwa maboma zote ya watu wetu.
Miundo msingi tutayajenga vizuri,
Sawa. Kwa upande ya kilimo tutaona kwamba ukulima inaleta mazao na inasaidia wakulima. Inaitwa kwa kimombo smart agriculture. Sawa. Pale ambapo hakuna maji tutavuna maji, tutajenga mabwawa wakati wa mvua tutavuna maji, ili ukame ikija kuna maji ya kutosha ya mashamba na binadamu. Sawa sawa. Upande mwingine tumesema tutajenga viwanda, viwanda kufanya kinaitwa kwa kimombo value addition. Viwanda kule mlimani huko Wundanyi, hapa Mwatate, kule Voi, kule Taveta. Hapa Voi tayari gavana amehakikishia amepata title deeds ya SEZ, Special Economic Zone. Voi Special Economic itaanza na viwanda vitajengwa hapa hapa Voi, ambazo zitatengeneza bidhaa zingine za matumishi hapa ndani na zingine kuuzwa huko nje. Sawa sawa. Na vijana watapata kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sisi vile vile kwa upande mwingine nimesema kuna ufukara bado kwa taifa letu, sio kwa kuchukua chaguo na kwa sababu ya hali ya uchumi wetu. Wengine risavuni inaitwa the urban poor, wengine ni wakulima, mvua imekosekana, sasa mimea imenyauka, kuna njaa, kama sivyo? Wengine wafugaji, mifugo zinakufa, kuna njaa, watoto wanalala na njaa. Wengine wameenda mijini, inaitwa the urban poor, amepiga lami miaka 2-3 na hajapata kazi. Mwingine alikuwa anaajiriwa lakini amefutwa kazi. Mwingine kampuni alikuwa anafanyia kazi imefilisika. Sasa hakuna kazi, hakuna hata kodi ya kulipa kodi ya nyumba. Sawa, watoto wanalala na njaa. Chini ya katiba pia haitakikani mtu yeyote, haswa watoto, walale na njaa. Sawa? Sababu nimetangaza nitaleta ile mpango inaitwa Social Protection Fund. Vile inafanyika huko kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Egypt, kule Namibia, hata India, ya kusaidia wale ambaye hawana mapato. Sasa nimesema kila jamii ambayo kutakuwa hakuna mtu yeyote ambaye anapata mshahara watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Ngapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Wanasema wale watangatanga wanasema baba anadanganya watu ati hakuna pesa, ati hakuna pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu na Jamhuri wa Kenya kwa miaka 5, najua pale pesa iko. Ndio sababu nasema hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Najua pale hawa wajanja wanatumia pale ambapo wanapenya naye kwenye hazina zetu na kuiba pesa zetu. Ndio pale ambayo wanafanya hiyo.
Saa ile wanaingia ni nyembamba kama sindano, baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Simeona hey, mnajua hawa anakuja anataka harambee ya mama milioni 2, harambee ya vijana milioni 2, basi ya shule milioni 5, gari ya kasisi au bishop milioni 5. Akiingia kwa kanisa yeye ameshinda, yeye ni Mkristo kushinda papa. Ati fungueni, leta Biblia, fungua Mathayo saa 5, soma fungu ya 2 inasema nini? Yote ni kupumbaza, yote unafiki. Yeye mshahara yake ni milioni 2, kila mwezi natoa harambee milioni 100,000. Hiyo pesa hiyo inatoka wapi? Ni pesa yenu ambayo ameiba. Sawa? Kwa hivyo mimi nasema hawa mambo yao tunajua, hawa ni wezi ambao inatakikana wawe ndani ya jela. Sawa? Hatakikani waje hapa kusimama mbele yenu. Sisi kama wana ODM na wana Azimio, manake sasa leta Azimio la Umoja. Azimio la Umoja inaleta ODM na Jubilee pamoja. Sawa sawa. Hii ni mwenendo mpya. Hii ni mwenendo mpya. Hii ndio tsunami nilisema. Hii tsunami itachukua takataka yote. Unaelewa vizuri? Kwanza kuna ile upepo mkali, ile ambayo Waswahili wanaita arba, inavuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini, inachukua takataka yote ya Tanga Tanga na kupeleka baharini. Sawa sawa sawa, mko tayari? Nataka vijana wawe tayari, wawe wanajeshi wa baba. Vijana, mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Kwa mwanajeshi wa baba, kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sasa kuanzia wiki ijayo, nataka vijana ambaye hawajajiandikisha waende wachukue kura. Sawa sawa, ili wewe uwe tayari, ili baba kama mjeshi mkuu akitangaza at forward march, about turn, fire, fire, vijana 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 fire. Mko tayari? Naona sasa nimesema hao viongozi wenu wote wa hapa Taita Taveta nitakuwa nao makao, nimewalika kwa makao, nitakaa nao chini, tunaongea vizuri. Tutataka kuwa hapa na line up yetu ya Azimio hapa Taita Taveta. Sawa sawa, niko hapa kikosi changu ya Pwani, mwana wa Pwani wako hapa yote, viongozi wa Pwani wako hapa yote. Tunaelewa vizuri? Tukubaliane na hao, tutatembea pamoja. Tutaenda Kwale, tutaenda huko Mombasa, tutaenda Kilifi, tutaenda Lamu, tutaenda Tana River. Nataka Pwani iwe ngome ya Azimio. Mko tayari? Mko tayari?
Nione mkono tena, nione mkono. Na hapa
Reggae in jail, reggae in church, everybody likes.
Hapa Taita Taveta, nataka hapa six piece, sawa sawa. MCA semeni Azimio, MCA, MP, Rep, Senator.